Zanzibar walikuwa watu wa kwanza kuwa na treni. Zanzibar walikuwa watu wa kwanza kuwa na magazeti karibu 20, kusema ni magazeti huru. Zanzibar wamejenga ile jumba Beit al Ajabu, nyumba ya ajabu. Ni watu walikuwa mbali, ndio nyumba ya kwanza kuwa na lifti yake nadhani Afrika Mashariki. Zanzibar walikuwa mbali sana, manake walikuwa watu mpaka wana mabalozi na nchi za nje. Balozi wa Marekani alikuwepo Zanzibar katika miaka 1800, Ufaransa, Ujerumani 1800. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wametangulia sana katika Afrika Mashariki. Zanzibar wanapata uhuru wao, walikuwa wameshaondoa maradhi ya malaria, walikuwa hakuna malaria. Lakini haya yote yakaja kuvurugika baada ya mapinduzi. Ingawa watu wengine wataona vibaya ukisema kitu kama hiki, wasema sasa wewe bwana vipi tena bwana, yeye anayapinga mapinduzi? Hapana, si anapinga mapinduzi, tunatazama ile hali halisi na tunazieleza kama zilivyokuwa. Ukisoma kitabu cha Al-Muhsin Barwani kinaitwa Conflict and Harmony in Zanzibar, anasema baada ya mapinduzi tu, kitu cha kwanza waliopindua walichofanya ilikuwa kwenda kuvunja mitambo ya kupiga chapa ambayo ilikuwa inapiga chapa Qurani na kuwatisha watu kuwa wasionekane na vitabu vya dini. Ikawa mtu hata akiwa na gazeti lenye limeandikwa kwa irabu za Kiarabu anaogopa, analitia moto. Sasa hali ndo vile ndo mapinduzi yalianza katika sura ile, kuwa wamechukua mashine za uchapaji zikienda kutupa katika jalala la mji. Hii ipo katika kitabu Conflict and Harmony in Zanzibar, Al-Muhsin anaeleza hili. Sasa unaweza kuona wale viongozi fikra zao zilikuwa vipi. Mtu uende ukavunja kwenda kuvunja mashine zinazochapa, kwa sababu kila mtu anajua nguvu ya kalamu. Mimi nitasema kama wenyewe wanavyosema. Nimesoma vitabu vingi vya historia ya Zanzibar na kila mwandishi anachukua mtazamo wake, lakini nimeathiriwa sana na fikra za Al-Muhsin Barwani, labda kwa sababu Al-Muhsin Barwani alipata kunialika mimi nyumbani kwake Maskati. Nimekaa wiki nzima, na asubuhi tukiamka tunakunywa chai pamoja, tunazungumza mpaka mchana na kwenda narudi. Na yeye anasema Zanzibar palikuwa hapana shida, kwa sababu wao walianzisha Zanzibar Nationalist Party, Hizbu, chama cha kitaifa, kuwa hii ni Nationalist Party, ni chama cha kila mtu. Lakini ikaja kuanzishwa Afro Shirazi Party, chama cha kikabila wa watu kwa makabila yao, Afro Afrika na Washirazi. Ikawa sasa Zanzibar tayari ishaingia farka, kuwa wako Waarabu wakawa na kisema kile chama cha Hizbu, Zanzibar Nationalist Party ZNP, kwa hiki chama ni cha Waarabu. Lakini ukienda kwenye historia yao ukitizama Zanzibar National Party, kile chama maanzisha wa Afrika, lakini kitoweo Afrika si Waarabu. Lakini ndio propaganda hizi zikawa zimeingia. Na tatizo kubwa sana la Zanzibar, na hili watu wanaogopa kusema, ni dini. Kuna watu hawakupenda kuona ule msimamo wa Zanzibar, maana Zanzibar ndio ilikuwa shule inasomesha wasomi wote wa Kiislamu Afrika Mashariki. Wasomi wengi walikuwa Zanzibar, na watu wengi, mashehe wengi kutoka kwetu huko watakwambia mimi nimesoma Zanzibar bwana. Zanzibar katika miaka ile ya 30, fikiria, mimi katika kitabu maisha ya Rajabu Ibrahim Kirama. Huyu ndo alipeleka Uislamu Kilimanjaro mlimani kule katika miaka 1930. Alimleta bin Sumait pale na akamleta vile vile Sheikh Hassan bin Amir. Kwa hiyo unaweza kuona ile nguvu walikuwa nao Wazanzibari katika swala la dini, Uislamu. Sasa hili kuna watu walikuwa hawataki kuona Uislamu unapata nguvu, kwa sababu Zanzibar ikiwa imesimama vizuri kwenye Uislamu na huku bara vile vile Uislamu unasimama vizuri. Na ukichukua mfano Sheikh Hassan bin Amir, yeye alikuja Tanganyika mwaka 1940 na mpaka leo athari ya watu ambao walisomesha bado ipo. Kwa hiyo hii ni moja ya matatizo ambayo yalifanya lazima atokee mapinduzi wabadilike. Na katika kitabu cha Dr. Harith Ghassany, Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, kuna sura nzima anaeleza ngome ya kusini, kuvunjwa kwa ngome ya kusini. Yani ile ngome ndio ilikuwa ikishikilia Uislamu. Tukishaivunja hii basi Uislamu utaparaganyika. Kilichotokea ni kuwa wamekwenda katika chaguzi mara tatu, 57, 61 na 63, na chaguzi zote hizo watu wamekufa. Ngumu zilikuwa, na Afro Shirazi walikuwa wanashindwa kupata majority, na hili limeelezwa sana, wanasema kulikuwa na hila zikifanyikwa na Waingereza. Sasa siwezi mimi kusema ndio au hapana, lakini nitajaribu kueleza kama ilivyokuwa. Lakini ukweli ni kuwa Afro Shirazi haikuweza kupata kura za kuweza kufanya serikali, na uchaguzi wa mwisho 63 ikawa lazima pawepo na serikali ya coalition ya ushirikiano baina ya ZPPP na Hizbu, Zanzibar Nationalist Party. Sasa ukisoma kitabu cha Harith Ghassany wanasema wapenzi wa na wanachama wa Afro Shirazi Party. Sasa hali kama hii sisi tunafanya nini jamani? Tunafanya nini sisi? Lazima tupindue. Na Afro Shirazi Party iliundwa kwa msaada mkubwa sana wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii lazima lifahamike. Sasa na TANU ikisaidia sana Afro Shirazi wakati wa harakati za kupigania uhuru. Sasa wafanye nini? Walichofanya ni kuwa TANU iliweka kambi sehemu moja Tanga inaitwa Kipumbwi. Jirani ya Kipumbwi kuna shamba la mkonge linaitwa Sakura, ambao walikuwa watu wengi wanakuja pale kutafuta kazi, na wengi walikuwa wa Makonde. Wakaweka kambi Kipumbwi, na kambi hii waliweka wafanyakazi kutoka shamba mkongwe kwa nia kwanza kusaidia kupiga kura Afro Shirazi Party wanaovusha kutoka Kipumbwi kwenda Zanzibar. Na ilipofika 64 kuwa sasa wanaenda kufanya mapinduzi, waingie Zanzibar kama mamluki kwenda kusaidia kuipindua serikali ya Mohamed Shamte. Lakini hili ilikuwa siri kubwa sana. Hakuna mtu alikuwa, hakuna kitabu chochote ambacho kilisema kama Tanganyika hapa Nyerere aliweka kambi ya mamluki na aliwavusha kuingia Zanzibar kwenda kupindua serikali ya Mohamed Shamte. Na inatokana na nini? Inatokana kuwa kwanza mapinduzi yale Waarabu wengi waliuliwa, wengi waliuliwa. Na kwa kweli kuvamia nchi nyingine hii ni jinai kubwa ya kimataifa. Ni inatosha mtu kupelekwa mahakamani. Lakini haya yamepita.
Na labda nikueleze kuwa mimi wakati Dr. Harith Ghassany anaandika kitabu chake, anafanya utafiti katika kitabu Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, alinichukua mimi kama msaidizi, mtafiti msaidizi, na nilikuwa chini yake kwa takriban miaka 7 tunafanya kazi hii. Na siku nilipompeleka Kipumbwi, na labda nieleze ilikuwaje mimi nikajua kama kulikuwa na kambi pale, kwa sababu Harith baada ya kumpeleka pale na nikamkutanisha na mmoja wa watu ambao walikuwa wanashughulika na kambi Kipumbwi kuvusha watu. Kuna mzee mmoja sasa hivi marehemu akiitwa Muhammad Omari Mkwawa. Huyu ni katika mazungumzo siku moja, mimi niko Tanga, wakati tunafanya kazi Tanga, mazungumzo ya kawaida tu, akaniambia, Muhammad, mimi naweza kukuambia jambo wewe litakushangaza. Nikamwambia, mzee Mkwawa, nataka kuniambia jambo gani? Akaniambia, mimi ndiye niliwavusha wa Makonde kuwapeleka Zanzibar kwenda kupindua serikali ya Jamshid na Muhammad Shamte. Mimi pale pale, manake ilikuwa kama vile mtu kanimwagia maji baridi, naamka. Mzee Mkwawa anasema kama mimi nakwambia. Akaniambia, si hilo tu, mimi niliingizwa katika usalama wa taifa wa Tanganyika katika miaka ya mwanzo wa 60, na mtu aliniingiza mimi ni Ali Mwinyi Tambwe. Mimi namsikiliza maneno, angekuwa ni mtu mwingine simjui, nikasema huyu anatunga. Lakini jinsi anavyohadithia ile miaka, zile tarehe, wale watu, ananiambia mimi nilikuwa na Victor Mkello hapa Tanga. Victor Mkello alikuwa ndio kiongozi wa wafanyakazi wa Mkonge. Anasema hapa Kasim Hanga akija hapa. Sasa siku nilipokwenda safari hiyo hiyo nakwambia mwanzo, kwa nilikwenda nilikwenda kumuona, nilikwenda kumtembelea Sheikh Ali Muhsin Barwani, ndio nilipomuona, nilipojuana na Harith Ghassany, nikamhadithia habari hii. Akaniambia mimi nataka kuandika kitabu cha historia ya mapinduzi. Nikamwambia basi uje Tanga bwana, nikukutanishe na huyo mzee. Na kweli siku nilipowakutanisha, nimekwenda kwake kwa Makorola kwa mzee Mkwawa kama katika milango ya saa 3 saa 4. Nikamwambia Harith, mimi nitarudi tena mchana saa 7. Nimerudi pale nimemkuta Harith yuko tabani. Maskini yule mzee tena ndio maisha yamempiga. Amekaa amepanga chumba cha uani mwenyewe, amekaa kwenye kochi lake namna hii, na Harith amekaa kwenye kochi lake namna hii, wanatazamana, lakini naona uso wa Harith umesawajika. Basi yule mzee alikuwa ametutayarishia chakula pale, tukala. Vipi Harith, twende? Akasema hapana Mohamed, mimi sijamaliza na mzee Mkwawa, wewe nenda nifuate jioni baada ya lasir. Imefika lasir, nimekwenda pale. Tunaondoka tu kwenye gari, namwambia Harith, mbona umesawajika hivi? Akaniambia, Mohamed, nataka nikwambie kitu. Ufunguo wa kitabu chetu anao mzee Mkwawa. Mimi Harith yeye alisoma American University Cairo, afu akaenda Michigan, Marekani Michigan, afu ndo akaingia Harvard. Anasema Mohamed, mimi nimetembea katika maktaba kadhaa Marekani, nimefika mpaka Uingereza, maktaba zote nimefika. Haya maneno leo ambayo mimi kaniambia mzee Mkwawa sikupata kuyasikia mahali popote, isipokuwa siku ile tulipokuwa Maskati tuliponigusia, na leo nimemsikia amenipa historia nzima. Akaniambia ufunguo wa kitabu chetu anao mzee Mkwawa. Na naam, kwa miaka takriban 7 Harith anakuja Zanzibar, anakuja Tanga, anazungumza naye, anaondoka. Ndio nikampeleka mimi Kipumbwi kwenda kuona sehemu hiyo ambayo walikuwa imewekwa kambi, na kuanzia pale wanaondoka pale kuvuka bahari ya Hindi kuingia Zanzibar kwenda kufanya mapinduzi. Na kitu ambacho kiligusa sana, ikawa siri kubwa, ni yale mauaji ambayo yalitokea, kwa sababu hata kufika alfajiri serikali ilikuwa ishaanguka na Jamshid sasa anakimbia, na serikali mawaziri wote wao wameshajisalimisha kwa wana mapinduzi. Na kuna kitu hapa siku zote ni kichekesho kikubwa kati yetu mimi na Harith, huwa tunacheka sana. Makomredi wamesaidia katika mapinduzi, na msaada wao ulikuja pale yale mauaji yalipokuwa yanaendelea, makujui atasimama lini, walipoingia kati kumaliza kusimamisha yale mauaji, kuwa sasa serikali ishaanguka, hakuna haja ya kuuliwa mtu, pale ndo wanapoingia wao. Lakini katika mipango yote ya kupindua serikali akina Babu, akina Salim Ahmed Salim, makomrade, akina Hashil Seif hawa, akina Hamis Abdallah Mer, hawa walikuwa hawajui, wameshutukia. Na hata mzee Aboud Jumbe inapindua serikali, hana habari, anashtukia mapinduzi yameshakuja. Na mzee Karume alikuwa Dar es Salaam, walimtoa Karume huku, na Babu alikimbia kabla, na Hanga wote walikuwa huku, na njia ya kumtoa Karume pale, kama yatashindwa mapinduzi, basi wataendeleza mapambano wao wakiwa nje ya Zanzibar. Na kuna mzee wangu mmoja, na ile nataka niliseme hapa, hakikisha fariki, Abba Sykes. Abba Sykes mimi ni baba yangu, namjua toka utoto wangu mpaka nakuwa mtu mzima, na tulizungumza mengi katika historia ya Zanzibar. Yeye ndiye aliyekuwa anachukua mifuko ya fedha kupeleka Zanzibar kwa SP na kumkabidhi Karume. TANU ilise wazee wetu wote sisi wote walikuwa ASP, wote wote walikuwa ASP, na wako wengi ambao walihusika katika mapinduzi yale, lakini baada ya mapinduzi na kuja kusikia yale yaliyotokea Zanzibar, hawakutaka wao wahusishwe na mapinduzi. Na mmojawapo ni Ali Mwinyi Tambwe, ambaye yeye katika wakati wa koloni alikuwa ni mole, alikuwa kachero wa Uingereza katika TANU, akitoa siri za TANU kwa hapa Uingereza, na Uingereza nadhani ndio walimtumia sana katika mapinduzi ya Zanzibar. Na yeye alikuwa ukimtajia habari ya mapinduzi kama kwa nyumbani kwake atakufukuza. Nilipata kusikia, lakini sijathibitisha, anasema alipata kumwambia Profesa Arub Othman, bwana, kama unataka tuzungumze mazungumzo hayo, tafadhali ondoka. Mimi nilizungumza na Ali Mwinyi Tambwe, lakini yeye alinipa historia ya TANU kabla ya miaka 1940 ya historia ya African Association. Na kilichotokea ya ajabu ya Mwenyezi Mungu, nilikuwa na kompyuta yangu iliharibika. Sasa nilimpa mwana mmoja kunitizamia, ndani akakuta kuna ule mswada ndio nauandika, akanipigia simu, Mohamed, nimeona wewe unaandika historia ya TANU Mwalimu Nyerere, Abdul Sykes. Nikamwambia naam, naam, naam. Akasema mimi bwana na mzee wangu haya mambo anayajua vizuri mno, unaweza kupata mengi kutoka kwake. Nimuonyeshe mswada? Nikamwambia muonyeshe bwana. Siku ile ile bwana jioni ananipigia simu, bwana anasema kesho asubuhi uende kwake bwana. Basi nilikwenda kwake Ali Mwinyi Tambwe, alikuwa anakaa Kinondoni B kule. Nilibadilisha mambo mengi katika mswada ambao nilikuwa nimeandika. Anaambia, Mohamed, wewe unaandika historia ya African Association ya TANU. Asema mimi Abdul Sykes ni mdogo sana kwangu. Mimi namwona Abdu anakuja msikiti wa Kitumbini, yeye na mdogo wake Ali, baba yao kawashika mikono. Sio msikiti huu ambao unaoswali wewe leo, hapana, ule msikiti wa asili. Wanakuja kuswali magharibi, kila magharibi, huku Abdu ameshikwa mkono na huku.
Na nilipomhadithia Bwana Ali habari hizi, akaniambia ni kweli nakwambia. Akaniletea na picha, akaniambia unaona picha hii? Picha hiyo imepigwa viongozi wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, Umoja wa Waislamu wa Tanganyika. Ali Mwinyi yumo pale, yuko na Maalim Muhammad Matar, yuko Mzee Klash na wazee wengine wa Dar es Salaam, viongozi wa Afrika wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Na Abdul Sykes yupo, mtoto mdogo kavaa koti na tarbushi, na unamuona Ali Mwinyi mtu kijana adult, mtu mzima. Sasa hii ndio ilikuwa historia ya mapinduzi. Nadhani nimekupa kwa mukhtasari, kwa sababu ni kisa kirefu sana. Sasa mapinduzi haya yakafanyika kwa msaada mkubwa sana wa Tanganyika, na Mwalimu Nyerere, Kambona na Kasim Hanga walihusika sana. Ni kichekesho kikubwa kuwa mapinduzi haya haya ndio yalikuja kumtoa roho Abdalla Kasim Hanga. Zanzibar ilifutu ada, ndio sema Zanzibar imetutangulia sisi kwa mengi sana, kwa sababu hata Mwalimu kafikishwa China, hakwenda mwenyewe, aliyofikisha China ni Muhammad Abdurrahman Babu. Mimi nimewahi kukaa na Abdurrahman Babu siku nzima London mwaka wa 90 na pamoja na Ahmed Rajab, na mazungumzo yetu yote yalikuwa ni katika siasa hizi, na mimi nikawa namwambia kuwa Bwana Babu, Janab, lazima uandike historia hii, na alikuwa ananiambia mimi nitaandika, lakini amekufa hakuandika. Sasa hii historia hii ndio hapo kidogo unasema hizi zilitoka wapi kwa vijana wa Kizanzibari wawe na hamu sio ya Zanzibar kuwa nchi ya Kiislamu, ila kuipeleka mashariki iwe nchi ya kisoshalisti na ukipenda unaweza kusema kikomunisti. Sasa unaniuliza Nyerere vipi? Sasa hawa ndio walimtia nguvu Mwalimu Nyerere kuwa hawa ni watu wapenda maendeleo, wanafanya haya kwa ajili ya kuleta maendeleo. Lakini leo mimi kama utaniuliza, na ndio nasema nauliza maswali magumu, Mwalimu hakuwapenda Waislamu, Mwalimu hakuwapenda Waislamu. Na anasema kwenye kitabu kimoja, anasema kuwa kama ningekuwa na uwezo mimi ningekikokota hiki kisiwa kikawa mbali sana na Tanganyika. Kwa hiyo ilikuwa nafasi yake ya kuvunja nguvu Uislamu, kuvunja nguvu Uislamu. Lakini bahati mbaya wale ambao walimsaidia katika mengi, hata katika historia ya Tanganyika kumpa uongozi, hawakujua nini kitakuja baadaye. Ilikuwa baada ya kuwa Tanganyika ishakuwa huru, na sasa Nyerere mwenyekiti anatawala sasa, ndio mambo yakaanza kuonekana kidogo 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 kidogo. Lile tatizo la Zanzibar alikuwa kishailimaliza, wa Zanzibar haiwezi tena kuwa kitovu cha Uislamu, lakini Tanganyika ilikuwa bado. Waislamu ndio walipigania uhuru wa Tanganyika, na mimi nimeandika kitabu The Life and Times of Abdul Wahid Sykes, The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism, kuwa naeleza kile manake ile historia ambayo haijaelezwa bado ya jinsi Waislamu walivyopambana kupigania uhuru wa Tanganyika. Labda swali kwa mtu mgeni atauliza, uhuru wa Tanganyika umeletwa na Waislamu? Jibu lipo kwenye kitabu. Kama wewe ukuwepo, huna shida, umeona kwa macho yako, umeona nguvu ya Waislamu wakati yeye mwenyewe mwalimu anajua. Lakini kama hupo sasa ndio utaona kwenye kitabu kuwa Waislamu hakika walikuwa mstari wa mbele katika kupambana na Waingereza. Sasa hapa baada ya uhuru tu haikupita hata miaka miwili, ndani ya halmashauri kuu ya tano bikaanza chokochoko Inachokonolewa East African Muslim Welfare Society. Hiki ni chama ambacho kilianzishwa mwaka 1945 na patron alikuwa Aga Khan, na ilikuwa imejumuisha Waislamu wote bila kutazama madhehebu yao. Mashia walikuwepo na Sunni walikuwepo, na hao walikuwa wanasaidia Waislamu hasa katika elimu. Na Aga Khan aliweka, siku hizi wanaita ofa. Alisema Muislamu akichangia shilingi moja kwenye mradi wa maendeleo yake, na mimi nitachangia shilingi moja. Kwa hiyo Waislamu wakichangia 100,000 kwa mradi la kusema kujenga shule, Aga Khan yeye ataleta 100,000. Lakini alikuwa ishii kwenye 100,000 ile ile. Yeye kama inasuasua shule ataimaliza. Na ikafikia mahali mwaka 68 sasa East African Muslim Society inajenga chuo kikuu. Hapo ndio likatokea mgogoro haujapata kutokea katika umma wa Kiislamu. East African Muslim Society ikavunjwa, ikaanzishwa BAKWATA. Na wenyewe BAKWATA leo ukiwauliza watakwambia sisi hatukutaka sisi hii East African Muslim Society kwa sababu Aga Khan. Watatoa sababu nyingi, lakini zote si za kweli, zote si za kweli. Hata ukiwaambia hebu tuonyesheni muktasari mswada ambao Waislamu walikaa wakasema wamtake Aga Khan wala waitake East African Muslim Society. Na unaweza kuuliza swali lingine, na mimi huwauliza, kwa nini msisubiri? Kwa nini msisubiri East African Muslim Society ikajenga kile chuo kikuu, halafu basi mkaivunja chuo kikuu mkawa nacho?